Ameondoka, inawezekana Mungu amemuondoa kwa sababu angeendelea kubaki ingekuwa mbaya zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Mungu akiinua mafarakano, uwe na uhakika muda wa kwako wa kukaa na huyo mtu umekwisha.
Umekwisha. Yes.
Mwache aende zake.
Amen.
Na wewe uende zako. Inawezekana hatima zenu hazijaungana. Kama Mungu hajapanga hatima zenu ziungane, inatakiwa ufurahie kuachana na huyo mtu.
Yes. Kabisa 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 kabisa. Hey.
Na uelimike tu.
Ndio.
Ujue huyo alikuwa ananiletea, ameshafikisha mzigo aliyoleta, Ajiendee zake.
Tayari. Mwache.
Huyu alikuja kuchukua, kashapata alichokifata, ajiendee zake.
Amen.
Bas, huna haja ya kwenda kulogana.
Hapana.
Huna haja ya kutengenezeana, kuchafuana mpaka kwenye mitandao. Tena wengine mmezaa na kuzaa.
Ni kweli kabisa.
Ni kuchafuana tu.
Kabisa hapo.
Watakaoathirika ni watoto mliozaa.
Watoto. Yes. Yes. Yes.
Mlindie mwenzako mapungufu yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Na si kwa ajili yake tu.
Hapana.
Kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Na jiponye mwenyewe kwa kuachia. Ninyi mnaachana na watu tena mnageuka mnaanza kufata kwenye status, kwenye nini. Utakutana na vijembe utajiua.
Wewe.
Mtu akiondoka mwache bloku kabisa.
Mwache.
Ili uwe salama na safari yako unakokwenda. Kinyume cha hapo utatembea na maumivu na majeraha, na kila mtu utakayekutana naye atakuwa anatonesha kidonda chako.
Maumivu,
Samehe na kusahau, endelea na maisha yako.
Amen.